Vimefutika, ni sijui vimefutika futikaje, I don't know. Hapo hapo nitakuja kuirekebisha mwenyewe. Ehe, shilingi ngapi unanidai?
3,000.
Kwa nini 3,000?
Eh.
Kwa nini 3,000? Sio ni 2,000.
3,000.
So hi guys, mambo vipi? Karibuni tena kwenye channel yangu. Kama wewe ni mgeni hapa, karibu sana na please usiondoke bila kusubscribe. Kama umesha subscribe, asante sana. So karibuni tena kwenye part 2 ya home makeover series. Tunamalizia. Kama bado hujaona part 1, please nenda kaangalie. Kuna part 1 ambayo tayari nimeshaweka, so hii ni part 2. Ile tuende sambamba, please kaangalie part 1 then uje umalizie na part 2. So guys, kama mlivyoona, don't mind my face kwanza, nimetoka kuamka. Yes, but I look pretty, right? So kama mlivyoona hapo, ile meza yetu imefika. Kwa hiyo nitaanza sasa kupanga vitu. Kwanza nitaosha vile vyombo ambavyo vilikuwa vinakaa kwenye ile meza, I mean yale makontena ya kupikia keki na nini na nini. Then baada ya hapo sasa vikishakauka nitaanza kupanga vitu. So yeah guys, baada ya kupanga hapo sasa tutaona muonekano mpya. Muonekano mpya. I can't wait guys. And I'm so excited. So yeah, stay tuned. Don't go nowhere. Hi guys. Nilikuwa na edit video hapa. Nikagundua kuna vipande havipo. Havipo. Vimefutika, sijui vimefutika futikaje, I don't know. Yaani sielewi. Nimeumia na kusikitika sana. Maana I don't know. Ila ndio hivyo guys, vimefutika, I don't know vimefutikaje. Kwa hiyo kuna baadhi ya vipande hamtaona, mtaona tu kama imeruka yani. Hivyo yani, I don't know. Nasikia hasira. Jana niliishia hapa. Sawa. Sasa nikaona hii fridge hapa haikai vizuri hapo, kwa sababu nikitaka hapa kusogea kufanya mambo yangu nikiwa na bake vitu vyangu kwenye oven nitakuwa sipati nafasi. Kama mnavyoona hapo, nitakuwa sipati nafasi, yani nafasi imebaki ndogo. Alafu kwa sababu ya ile nani kule, je nionyeshe. Kwa sababu ya hii socket hapa na hiyo fridge guard, meza haiwezi tena kusogea mpaka mwisho. Kwa hiyo inabaki space huku na sitaki space yoyote ibaki. Kwa hiyo nimeona fridge nisogeze mpaka pale, nitoe vile vitu vyote, kwa hiyo fridge itakaa pale. Kwa hiyo nimenunua hii hapa, nitaichomeka pale, wewe utapita hivi mpaka kule ili niweze kuchomeka ile fridge guard hapa. Alafu yes, mambo yaendelee kujipa. So tunaendelea guys.
Hi guys, mambo vipi? Nimemaliza kupanga finally. Ile meza ndo hapa hivi, humu ndani nimeweka vitu vimeingia japokuwa vimebanana, na hapo juu ndo pako hivyo. Then hapa nikaweka nani yangu ya maji. Then fridge imekaa hapa pembeni ya jiko. Alafu kile kidude ambacho kwa nimewekea vitu vyangu vya keki keki nimekihamisha kwa sababu vimeingia kule. Nimeweka viungo. Nimeweka hapa viungo vyangu. Hivi ni viungo ambavyo bado sijavitafutia jars zake. Kwa nimeweka viungo juu na chini, katikati nikaweka vitu vingine, chini nikaweka pia vitu vingine. Then muonekano wa hapa uko hivyo. Hapa nikifungua mlango kidogo pana mlango unaishia, lakini sio mbaya. Sio mbaya kwa sababu ya hicho hapo kina bana. Then baada ya hapo ni ile space ya pale hivi, nimetoa kila kitu. Kila kitu kimetoka. So yeah guys, nimemaliza. Tell me, niambie unaonaje muonekano mpya. So yeah, kidogo pamekuwa na space. Pale nilipokuwa nasema kochi limesogea sana, pamekuwa na space kidogo at least. So yeah guys, that's it. Nimemaliza finally. So hi guys, mambo vipi? Kama mlivyoona tumemaliza kupanga vitu vyetu. Our house is updated as you can see. So yes, kama unapenda video hii usiache kulike na saidia sana kwa channel yangu. Kama huja subscribe bado, please subscribe na bonyeza alama ya kengele itakayotokea hapo baada ya neno subscribe. Usisahau ku comment, kushare na watu wengine. Pia kama umependa unaweza uka comment kama kuna kitu labda umeona hakikustahili kuwa sehemu fulani, unaweza ukaniambia hapo chini. Kama mtapenda video za namna hii, mkilike nitajua kwamba mnapenda video za namna hii, ama tu stick kwenye recipes. So mpaka kufikia hapa guys, na mwisho wa video hii. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama hujaona part 1, kaangalia part 1. Kuna part 1, then hii ni part 2. So thank you guys, I love you so much. Endeleeni kunisupport. Until next video. Next video itakuwa recipe. Comment hapo chini niwaletee recipe gani this time guys. Okay. See you guys. Bye bye.